Yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji akashuka toka chini upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake ielekeayo mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viwiko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutapata viwango vya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu anamuinua Ezekieli, ni moja kati ya manabii wakubwa. Ninaposema manabii wakubwa, ninamaanisha walikuwa wana ujumbe mkubwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta sura yake ni kubwa sana. Amina jamani. Kwa hiyo sio kwamba nina wengine ninasema ni ule ujumbe mkubwa. Wakati ambao Mungu alimpa kuongoza ulikuwa ni wa muda mrefu. Haleluya. Sasa wakati huo Israeli walikuwa wamemwacha Mungu, na amemuinua Ezekieli mtumishi wa Mungu, kipindi ambacho Israeli utukufu wa Mungu umeweza kupungua kwenye nyumba ya Israeli. Sasa Mungu anamleta nguvu zaidi ya maji, lakini yakifika hapa kwenye kifua, hapa shughuli inaweza kaanza kuwa nzito. Sisi kwa tunasema unakunywa vikombe, utajikuta umetoka ukiwa umeshiba, unahitaji watu walipampu tumbo lako uweze kutoa maji tena. Wapendwa, si ndio hivyo? Maji angalau ambayo yako kifuani, kwa kweli maji yanakuwa na nguvu kwa ajili yako. Ukizidi kuendelea basi ndio yanazidi kufika shingoni, mwisho wa siku yanakupeleka kama ni Somalia, kama ni Tanzania, utarukia huko. Si ndio hivyo wapendwa? Sasa ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu yupo kwetu. Roho Mtakatifu is like a water ambayo Ezekiel aliweza kuona alipokuwa kwenye mto. Unajua Roho Mtakatifu sio kwamba hauna. Ndio maana nimesema unanena kwa lugha. Ni ishara tunaosema huyu mtu ana Roho Mtakatifu. Tunakubali. Na wakati mwingine ibadani tunakuona. Ni kweli, ndio maana una Roho Mtakatifu. Kwani yule mwingine haji ibadani sababu ana Roho Mtakatifu, hana kitu kinamsukuma ndani kuja kwa ibada. Yaani kile kitu, ule ushirika hana. Lakini mpaka umekuwa na ushirika ni kwa sababu tayari una Roho Mtakatifu. Lakini yupo kwenye kiwango gani? Amina jamani. Kuna wengine wana Roho Mtakatifu ambayo yuko miguuni. Huyu ndo maana wanamchafua. Anakuja kanisani lakini ni mzinzi mkubwa. Anakuja kanisani lakini maisha yake ni machafu kuliko ambaye yupo kanisani. Unajua kwa sababu gani? Kiwango alichonacho sio kwamba Roho Mtakatifu, ndio maana ni mshirika tunamtambua. Lakini kumbe kiwango cha Roho Mtakatifu kwake kiko hapa chini. Ndio maana anamtembeza anavyotaka yeye. Yuko hapa chini Roho Mtakatifu. Kuna mwingine Roho Mtakatifu yuko magotini. Wapendwa, mnanielewa mfano huu? Mwingine Roho Mtakatifu yuko magotini. Sio kwamba ana Roho Mtakatifu, aliye naye Roho Mtakatifu kile kiwango cha kujawa kiko magotini. Kwa hiyo naye huyu sio kwamba yuko salama. Hana tofauti na huyu wa miguuni. Hana tofauti. Kama tofauti ipo ni kidogo sana, sababu yuko magotini. Kwa hiyo yuko magotini, lakini Roho Mtakatifu bado anaweza kumcontrol. Anaweza kazungumza chochote kwa Roho Mtakatifu. Akamwambia sitaki ibada, na Roho Mtakatifu akatii. Hiyo unanielewa? Anamuendesha Roho Mtakatifu kama mtu ambaye yupo kwenye maji, lakini kiwango kiko hapa kwenye miguu.
Ikaonekana haitoshi. Na ndio maana akawa anawaambia Ezekiel azidi kwenda mbele, azidi kwenda mbele mpaka kiwango cha mto usioweza kuvukika. Kuna mwingine pia Roho Mtakatifu jamani yupo kiunoni. Sio kwamba naye amewini, hapana, naye bado hajawa mjanja. Kwa sababu bado maji yakiwa kiunoni, naweza hata nikakimbia kimbia kidogo, japo sio kwa kiwango kikubwa. Naweza tukacheza cheza mule, si ndio hivyo? Sababu ipo kiunoni. Hiyo bado Mungu anamuonesha Ezekiel haikutosha, kwamba unaweza ukawa na kiwango cha roho, sio miguuni, sio kwenye magoti, lakini kiko kwenye kiuno. Lakini hicho kiwango bado hakijakufanya uwe totally immersed in the water. Akaenda tena Ezekieli mpaka maji yalipofika kwenye kifua, ndipo Ezekieli akaanza kuona mto usioweza kuvukika. Akaona hapa kwa kweli siwezi nikaendelea mbele, nikizidi kwenda mbele nitazidi kuzama, nitazidi kupigwa na maji, nitazidi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mto usioweza kuvukika ndio ambao Ezekieli aliuona, na ndo kiwango ambacho Mungu anakitaka kwetu. Unajua Roho Mtakatifu, wapendwa, tunaokoka mara moja, sawa? Lakini maisha ya utakatifu ni kila siku. Unavyozidi kuongeza siku, unavyozidi kwenda mbele, ndipo ambapo unatakiwa kiwango chako cha jana kisifanane na kiwango cha leo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akifika angalau kwenye kifua kidogo, utakuwa hauna usemi. Dunia wewe hautaifuata, mambo ya mwilini hautayafuata, kwa sababu tayari una nguvu iliyokuwa zaidi ya uwezo wako. Tunamtaka Roho Mtakatifu awe na kiwango kikubwa zaidi ya kiwango ambacho tunacho. Hey. Na sio tu afike kiwango cha kifuani, hapana, lakini Roho Mtakatifu awe ni mto usioweza kuvukika. Utakapokamatwa na Roho Mtakatifu, mambo yako ya mwilini yasiwe na nguvu tena, kwa sababu Roho Mtakatifu amezidi kama maji. Wapendwa, mnanielewa au ninazungumza ufunuo sana? Wangapi tunanielewa? Kwa hiyo kumbe kiwango ambacho Mkristo inatakiwa uwe nacho ni kiwango cha mto usioweza kuvukika, kwamba atakapokukamata Roho Mtakatifu, kunena sio tatizo sana. Mambo yote ya kwako ya fellowship na Mungu, anayeamua zaidi ni Mungu peke yake. Sasa ukikuta kuna mambo unayaignore, kuna mambo unayaendesha mwenyewe, jua bado mto usioweza kuvukika, kiwango cha juu zaidi, na wakati mwingine inatakiwa upungue zaidi. Roho Mtakatifu akitaka kunywa unywe vikombe 20 utakunywa tu. Unajua maji ya kupeleka unaweza ukanywa ukanywa mpaka uliingia ulikuwa una kitambi, ukitoka na kitambi hata zaidi cha kwangu ni kidogo. Kweli kwenye maji kufunga masaa 12 na 24 inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu anayeachilia kwetu ni Mungu mwenyewe. Hivi unaelewa? Ukifunga si kwa sababu ya mwili. Ana maana maandiko anasema mwili, chakula ni kwa sababu ya mwili. Hivi unaelewa eh? Na maana ukifunga maana yake huu mwili lazima ukose nguvu, Roho Mtakatifu achukue nafasi. Ndio maana nampenda Paulo kwenye Warumi ile sura ya 8:11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo Yesu anakaa ndani yenu, anasema naye ataiuisha ile miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani lazima mwili uweze kufa. Hivi unaelewa? Hakuna mjadala. Akiingia ndani mwili lazima uweze kufa. Sasa mwili hauwezi ukafa kama kiwango chako kiko kwenye miguu. Hiyo haiwezekani. Mwili utakufa kama angalau umefika kuanzia kifua na kuendelea.
Yaani unavyozidi kwenda mbele ndipo unavyozidi kuongezeka. Unajua kina cha bahari kipo hivi. Hauwezi ukasema unaanza parefu unaenda pafupi. Unapozidi kwenda ndivyo ambavyo unakutana na deep sea. Jamani, si ndio ipo hivyo? Kwa hiyo kumbe kama niliokoka jana, ninapoenda leo lazima nakutana na deep sea zaidi. Kumbe hata kama nikutana na majaribu ninaweza nikashinda kwa sababu ninaye Roho. Wengine watazama yanayoonekana yananiumiza, lakini mimi ninaye Roho anayenisaidia. Wapendwa, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ujazo ni tendo endelevu. Sasa kwa habari ya siku zetu, lile kesha ambao analizungumzia Yesu kwenye vitabu vyake, Mathayo kwenye Luka, ni kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hautaweza kukesha kama hautakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yako. Unajua tukizima taa tukasema hapa leo tuwe na overnight, kuna watu tunawaacha njiani. Kuna wengine akiona tu usingizi, akiona tu giza ndio usingizi unakuja. Jamani, si ni kweli? Wengi tunaolala si watu tunazima taa. Si ni kweli? Kwenye usingizi, kwenye giza pana ushirika sana na macho. Ndio panahitajika usingizi mkubwa. Kwa hiyo kuna watu huko kanisani katika siku zetu za hatari wanashindwa kukesha moyoni kwa sababu Roho Mtakatifu alionaye ni ule wa magotini. Anaenda mpaka saa 6, unakoendelea kwa anasema jamani mimi nimechoka. Kwani kwa sababu nguvu haipo. Wapendwa, kumngojea Bwana panahitaji uvumilivu. Na uvumilivu ni uvumilivu ambao Roho Mtakatifu anauachilia kwa ajili yetu. Wapendwa, mnanielewa? Hii ni injili ya kusaidia kwa ajili ya maisha yako. Ukibarikiwa rohoni, vya mwilini vitakuja tu. Unanielewa? Mungu hawezi akambariki mtu ambaye moyoni mwake hayupo. Kwa hiyo penda fundisho la rohoni likusaidie, ya mwilini yatakuja tu. Amina wapendwa. Kwa hiyo kiwango kinachotakiwa ni kiwango cha mto usioweza kuvukika. Natamani jioni ya leo umwambie Mungu na tumuombe Mungu tujazwe kiwango cha mto usioweza kuvukika. Na kwa kusema hivyo ni kwamba Roho Mtakatifu hana ukomo. Hakuna kiwango cha mwisho kwamba hapa ni mwisho wa Roho Mtakatifu kujazwa kwangu. Ninakuomba ufungue moyo jioni ya leo kwamba ninajazwa zaidi. Na ndio maana nikasema kitabu cha Warumi ile sura ya 13, 11 anasema wokovu wetu umefika mwisho kuliko pale tulipo. Amin. Kwamba tunakoelekea ndo kubaya zaidi kuliko tulikotoka. Kwa hiyo ili uweze kufika mwisho ni kile kiwango kuwa kikubwa kwangu kitanisaidia. Wapendwa, dunia imeishafika mwisho. Viongozi wa dunia wamechoka, watawala wamechoka, wanahitaji kuwa pamoja. Hakuna majibu utakayoyapata kwenye ulimwengu wa leo zaidi ya kuwa katikati ya Yesu. Roho Mtakatifu kuwa kwako. Ukisikia tu viongozi wanakuambia saizi we need the same voice, together voice, sio mpaka uelewe sana, jua tu hii ni dalili mbaya. Hii ni dalili ya kuja kwa mpinga Kristo. Hii ni dalili ya kuonesha kabisa kuna mambo hayajakaa vizuri. Ni msiba mzito kwa Mkristo kuwa kanisani afu Roho Mtakatifu hayupo kwako. Wapendwa, ni kilio. Usikubali kuwa umeitwa umeokoka, lakini ni kwa sababu mchungaji anakuita kanisani. Ni kwa sababu mchungaji anakuita kanisani. Kubali kuitwa umeokoka kwa sababu kuna nguvu ndani nje ya ile unayoiona. Yaani kuna kitu ndani kinakusukuma zaidi. Hautoi tu kwa sababu inatakiwa tutoe sadaka, au nitoe tu fungu la 10, au nitoe tu kwa ajili ya kusapoti kanisa, lakini kwa sababu ninamjua aliyeniita na kuna msukumo kutoka ndani utanisaidia kuwa salama.
Hiyo tupo kwenye matengenezo. Tunahitaji matengenezo ya kanisa ili Yesu akija atukute tuwe salama. Ningekuwa na muda wa kutosha ningefundisha kitabu cha Ufunuo. Mungu alipokuwa anamuonesha Yohana, sawa, alianza na makanisa 7 yaliyokuwepo Asia ndogo ambayo ndio Uturuki ya leo. Amina. Na kila kanisa Mungu alisema mapungufu yao ili watengeneze. Kwa nini? Kwa sababu anakuja kulichukua kanisa lake. Hivi naelewa? Alizungumza na kila kanisa. Kulionekana kuna makanisa, kuna watu wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, kuna wengine walionekana wameuacha upendo wa kwanza. Lakini Mungu alizungumza sababu anawafahamu, lakini alitaka watengeneze, kwa kuwa tukio la unyakuo litawanyakua watakatifu wa Mungu waliokuwa na kiwango cha mto usiovukika. Kwa hiyo kama una kiwango kidogo cha miguuni, usitegemee kuwa utanyakuliwa. Utakuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Kufa ni kwa sababu tayari mwili wako umeshachukua nafasi. Unajua tuliookoka tumetengwa na dunia. Naomba pia nikufundishe hapa, yamkini patamsaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakutaka tutoke duniani. Amina. Iko hivi, mfumo wa maisha unaopingana na neno la Mungu, huo sio mfumo wa Mungu. Popote utakapokuwako duniani na chochote unachokifanya, ukikuta kinachofanyika kinapingana na msingi wa neno, hicho kitu kiache. Kama hauna majibu ya hicho kitu, ni afadhali ukamuuliza mchungaji wako kuliko ukaachwa. Ndio kitu ambacho kiliwaponza wanawali wapumbavu wakaachwa. Wewe fikiria, Yesu siku hiyo anakuja, ndio umepanda ndege, afu rubani ni mtakatifu, ni mtu wa Mungu, rubani anatwaliwa, hiyo ndege jamani sitaanguka. Maandiko anasema Yesu atakapokuja, mwingine watakuwepo wawili shambani wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Watakuwa wawili wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Sasa na mimi nimeongezea, upo kwenye matatu, dereva ni mtakatifu, ameokoka, na tuko mlimani, dereva katwaliwa, itatokea nini? Wapendwa, tupo kwenye siku zetu za hatari za kuzihesabu kwa habari ya siku zetu. Utujulize kuzihesabu. Huyu jamaa alifikiria vizuri sana. Utujulize kuzihesabu, tuwe na moyo wa hekima. Moyo wa hekima ni kujazwa kiwango cha Roho Mtakatifu kiasi cha mtu usioweza kuvukika. Huo ndo moyo wa hekima, wala hakuna kingine. Haleluya, hakuna kingine. Wapendwa, Roho Mtakatifu akiwa sawa kwetu ndo utayari ambao Mungu anautaka. Kwa hiyo ninakupa huu mwangaza mzuri ili nitakapoenda kuzungumzia unyakuo, ujio wa Yesu, mpinga Kristo, usije ukasema nilikuwa sielewi. Najenga msingi ili macho ya kanisa katika unabii. Kanisa linaangalia unabii, macho ya kanisa katika unabii wa siku za mwisho. Kwa hiyo ule unabii ni ufunuo wa Mungu kupitia neno lake. Na ndio hilo neno ambalo unasema ndio mwangaza, ndio alama ya kanisa. Tunapoona mmomonyoko wa maadili, Timotheo alishasema siku za mwisho watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Na maana leo tunaona ushoga unatetewa na viongozi wa dini. Wangapi waliona ile kiongozi wa dini wa Roman Catholic? Siogopi kwa sababu BBC ilitangaza. Kiongozi wa Roman Catholic, katafute BBC, mwezi Januari ni wiki la tarehe 7 nadhani, aliomba iundwe sheria maalum ya kulinda mashoga. Sasa unapoona kiongozi wa siasa, kiongozi wa dini anatetea kitu kama hicho, jua ni hatari. Na wale wenzetu niwaambieni tu, duniani ni wako wengi, na ndio hao wanasema papa ndio limbuko la Petro. Kwa hiyo Mungu aliposema kwenye Mathayo 16, nakupa kitu cha ufunuo, ninakuambia wewe ndiwe Petro, ndani ya mwambao nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo wanaamini kanisa limejengwa kwenye misingi ya upapa. Kwa hiyo papa anapozungumza Biblia imechoka. Afu na kitu akazungumza chingine sasa, tusihubiri injili isiyokwaza. Nitazungumza kitu kimoja kesho. Injili isiyokwaza alizungumza. Na tayari kuna miunganiko ya kiimani. Hivi mnanielewa? Waislamu, Wakristo, Wayahudi, Wabudha, dini zote zimeshakuja pamoja. Saizi nguvu ya Ukristo inaanza kupotea kwa sababu watu ni wapumbavu, wanawali wapumbavu. Hawajakubali kuchukua kiwango kisichokoma. Kanisa la kwanza liliweza kuupindua ulimwengu kwa sababu walijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Serikali ya Rumi ilikuwa inapata shida sana. Walijua hawa jamaa wataupindua na ufalme wetu, kwa sababu walikuwa wanahubiri Injili, wanaokoka watu wengi. Mahali pale Biblia inasema wakaokoka watu 5,000 wanaume, wengine watu 3,000 wanaume. Sasa tunafahamu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo injili ya kweli ni lazima iathiri imani ya kwanza ya mtu. Na ndio maana huwezi ukasema umeokoka lakini bado uko Roman Catholic. Huwezi ukasema umeokoka lakini bado maisha yako ya kale na ya saizi yanafanana. Nitazungumza. Mungu atufungue macho tusimame. Sipendi sana kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi vya kujifunza na Bwana ametupa, lakini yule atakayekuwa tayari Mungu atamnyakua, atamsaidia, atamuongezea hatua. Na kimsingi wapendwa, tunahitaji kiwango cha mto usioweza kuvukika. Sisi ni wanawali wenye busara, tuna hekima ya Mungu, tunajua kuchagua, na Mungu ataenda kutujaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani jioni ya leo tuweze kuomba. Tumwambie Mungu, nipe kiwango cha mto usioweza kuvukika. Haujafika bado. Yaani kile kiwango ambacho Roho Mtakatifu akiamua, haujali kwa habari ya maisha yako, na maisha yako yataenda vizuri tu, kwa sababu una kiwango cha mto usioweza kuvukika. Lakini pia yamkini unahitaji tu kuombee. Unajua maandiko yanazungumza walipowekewa mikono wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndivyo Matendo 19 yanavyozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sifunge mlango wa mtu kuja kuombewa. Hii ni kwa ajili yako. Unaona kabisa, unasema mchungaji, kiwango changu ni kidogo na ninatamani nijazwe kiwango cha mto usioweza kuvukika, nijazwe tena. Wakati tunaimba wimbo huu utakuwa unasogea mbele, unakuja tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayetaka kiwango zaidi ya kile ulichonacho, utasogea mbele, tutaomba. Lakini wewe ambaye unaona kiwango chako kinatosha, tumwambia Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo nguvu ya kumwekea mtu mikono, ipo nguvu ya kuomba na mtu na mtu akasikia kile ambacho Mungu anahitaji aseme kwa ajili ya maisha yake. Kumbuka anasema yeye anatoa, anawapa, ni kumtaka, anatusaidia. Tuomba wimbo wa kuabudu mchungaji, tutaimba.
Yes.
Kama unahitaji maombi utasogea mbele, nitaomba na wewe na kuombea tu. Na niseme kitu kimoja, kuja kuombewa haimaanishi wewe ndo umepungua au wewe ndo mtenda dhambi. Ni muhimu nikaseme, kwa sababu kuna wengine wanaogopa kuja kuombewa mbele eti kwa sababu watamuonaje. Mpendwa, jihurumie maisha yako. Tunazungumza vitu vya kusaidia kwa habari ya maisha yako. Utakuwa ni mpumbavu. Yaani nafasi ya kuombewa kujazwa ipo.
Alafu unaikataa. Unasema watanionaje? Itakula kwako. Karibu mchungaji wimbo.
Niguze tena,
Oh, hallelujah. Yes.
niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena, niguze, niguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena,
Mchungaji, tusogee. Yes, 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 yes. Oh, yes. Mwambie Mungu akuguse. Yes. Oh, rikasakarabote. Rindorabo sakarabo sanda. Rikotekarabo saka. Oh, mwambie Mungu akuguse.
niguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba, Bwana uniguze, Baba, uniguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba uniguze Baba, uniguze tena, niguze tena, naomba uniguze
Oh. Oh. Yes. Oh, rikasakaraboteka. Rindorabo sakarabo sanda. Tuko mahali hapa Bwana. Tuko mahali hapa Yesu. Tuko mahali hapa Bwana. Tuko mahali hapa Yesu. Katika jina la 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 Yesu. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, we are here tonight. We are here tonight. We are here tonight. We are here tonight. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Omba shauku, shauku, shauku ya Roho, shauku ya Roho, shauku ya Roho Mtakatifu, shauku ya Roho Mtakatifu, shauku ya Roho Mtakatifu, shauku ya Roho Mtakatifu, shauku, shauku. Oh, rikasakarabosa, rikotekarabosandalabosika, rikotekarabosaka, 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 ribosandalabosika. Katika jina la Yesu, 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 Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo. Bali Bwana ni wewe peke yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea nguvu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kiwango kikubwa cha usio kikubwa, kiwango kikubwa cha kutawala na nguvu za Roho wako Mtakatifu kwa ajili yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Receive the Holy Spirit, receive the Holy Spirit. Kiwango ulicho nacho kikaweze kujaa, kiwango ulicho nacho kikaweze kujaa, kiwango kikubwa, kiwango kikubwa cha kupokea nguvu, cha kupokea uwezo, cha kupokea nguvu kwa ajili yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa jina la Yesu. Kila namna zote za shetani, mipango yote ya ibilisi, mipango yote ya shetani, mipango yote ya nguvu za giza, kwa jina la Yesu, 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 haina nafasi kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namna zote za ibilisi katikati yako wakati huu sasa, naziamuru kwa jina la Yesu, naziamuru kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, mashambulizi ya ibilisi kwa jina la Yesu, out, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kifungo cha shetani, kila kifungo cha ibilisi kwa jina la Yesu, out, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila namna zote za shetani, vifungo vyote, mateso yote, mateso yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, receive kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina